Naam, habari za wakati huu, karibu tena, ni wakati mwingine tena mzuri tunakutana hapa tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Pasina shaka upo salama kabisa. Kama una kumbukumbu nzuri kabisa siku ya jana mapema kabisa nilikuhabarisha hapa taarifa kuhusu aliyekuwa mbunge wa zamani wa jimbo la Kisesa kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Luhaga Mpina, ya kwamba taarifa ni nyingi mno ya kwamba anajiunga na ACT Wazalendo, lakini pia mpasuko ambao umetokea ACT ni mkubwa mno. Wapo ambao walikuwa nakubali ya kwamba Luhaga Mpina ajiunge na ACT Wazalendo, lakini pia wapo ambao walikuwa nakubali lakini hawataki agombee nafasi ya urais. Lakini leo kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii tumeshuhudia picha mbalimbali ambapo kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Semu Dorosi ambaye tayari alichukua fomu ya kugombea urais akimsajili Luhaga Gelson Mpina katika mfumo wa ACT Wazalendo Kiganjani na kuwa mwanachama rasmi wa ACT Wazalendo. Kama unavyotazama katika picha ni kiongozi wa chama pia hapa unamshuhudia cha ACT Wazalendo Semu Dorosi akimsajili Luhaga Mpina kuwa mwanachama halali wa ACT Wazalendo kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu. Jambo hili limekuwa ni jambo ambalo limepokelewa kwa namna moja au nyingine tofauti kwa watu mbalimbali, wengine wakidai ya kwamba kama Luhaga Mpina basi atagombea urais kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu, basi atakwenda kuchuana moja kwa moja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye pia amepitishwa na Chama cha Mapinduzi kugombea urais mwaka huu. Katika nafasi urais, basi itakuwa ni kati ya Mpina pamoja na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pia anagombea tena kupitia Chama cha Mapinduzi. Lakini pia huko jimbo la Kisesa ambako Mpina jina lake lilianguliwa mapema mno, sasa huenda atagombea ubunge pia jimbo la Kisesa ambako pia anakubalika vibaya mno. Kwa hiyo nafasi kubwa mno ya Mpina kushinda tena ubunge katika jimbo la Kisesa ni kubwa mno kutokana na namna ambavyo ana ushawishi mkubwa, lakini pia watu ambavyo wanamkubali huko Kisesa. Ikumbukwe tu ni kwamba siku za hivi karibuni kulikuwa kuna taarifa mbalimbali ya kwamba Luhaga Mpina amekuwa akijihusisha kwenye vikao mbalimbali vya chama cha ACT Wazalendo, lakini pia nilikuhabarisha hapa vikao baadhi ya vitatu ambavyo vilifanyika kati ya Luhaga Mpina pamoja na viongozi wa ACT Wazalendo. Hivi sasa ni kwamba tayari chama cha ACT Wazalendo kimelizia mwanasiasa huyo kujiunga na chama hicho ili kupeperusha bendera yake katika nafasi ya kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Mpina ambaye alianguliwa na CCM katika kinyang'anyiro cha kuwania kuteuliwa kugombea ubunge anatajwa kuamua kubadilisha jukwaa la kufanyia siasa na sasa huenda akawa ni mgombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo. ACT Wazalendo inatarajiwa kufanya mkutano wake mkuu tarehe 6 mwezi Agosti mwaka 2025 kwa ajili ya kumpitisha mwanachama atakayepeperusha bendera ya chama hicho katika nafasi ya urais mwaka huu. Kwa hiyo tusubirie kuona katika mkutano huo ni nani ambaye atapitishwa kugombea katika nafasi ya urais, lakini bado Luhaga Mpina anapewa nafasi kubwa ya kwamba ndiye atakayekwenda kuipeperusha bendera ya ACT Wazalendo kwenye kinyang'anyiro cha urais kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu. Kubwa tuachie maoni yako hapa, lakini mengi zaidi tutakuhabarisha tujue nafasi ya Luhaga Mpina baada ya mkutano mkuu ambao utafanyika tarehe 6 mwezi wa 8 wa ACT Wazalendo kumpitisha mgombea wa urais katika uchaguzi mkuu mwaka huu wa chama cha ACT Wazalendo. Tuachie maoni yako, lakini pia kubwa, endelea kutufuatilia zaidi kwa taarifa mbalimbali.